Sadaka yako tunawachangia wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kufungua shule, kuwapendezesha wasome. Karibu.
Tunachangia 100,000 kwa ajili ya kuwezesha.
Haya, Dasi Sakina Mbugi anachangia 100,000 kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Sababu rudishia.
How are you, sir? Endelea vizuri, shikamoo. Nipo kwenye kipindi cha radio, tuko live hapo wanakusikiza wana Dodoma. Kabisa na wengine niko nao hapa Makulu shule ya msingi.
9, 9.
Wana kampeni nzuri bwana, inaitwa Pendezeshe Asome Shiriki Kijanja.
Hiyo ndio hiyo.
Wana raise mahitaji ya usaidizi wa vifaa, sare na kadhalika kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Mkuu wa wilaya ameahidi 700,000, mkurugenzi kasema hawezi kumzidi mkuu wa wilaya, ametoa 500,000. Meya mwenye wananchi wake anaahidi shilingi ngapi?
Sasa hao kwa sababu ni wananchi wangu, wanapendezesha watoto wa shule.
Ndio.
Aha, 500,000.
Mstahiki Meya 500,000, pokea makofi yako ya pongezi.
Asante sana, niwatakia kila heri.
Asante sana mstahiki.
Mimi nisisitize hicho wanachosema kwa ujanja, kwa sababu mbinu za kuwaharibu hao vijana zinakuwa zinabadilika kila wakati.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo lakini lazima mbinu za kutafuta suluhisho na zenyewe zibadilike, zile za kijanja zaidi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Lakini nakushukuru wewe binafsi kwa kuwa mstari wa mbele katika swala hilo unaofanya kazi. Ni kweli kazi ya serikali, lakini kazi ya Mungu pia.
Asante. Asante sana Prof.
Niwatakieni kila heri washiriki wote,
Nakushukuru sana Profesa. Makofi mengi kwa Profesa.
asante sana.
Asante Profesa. Mtoto wake.